Bwana mdau, mambo vipi?
Kama kawa unyama kabisa.
Fresh. Bwana, mnyama amekufa kamba 2-0. Unahisi mnyama kakosea wapi?
Kwanza mnyama kafa chuma tatu ujue.
Ila tatu limekubaliwa.
Basi tu mafigisu figisu, yani ile kafa chuma tatu. Mimi nilizoziona tatu zimeingia. Unaona? Kwa hiyo kama yani ingekuwa tofauti tofauti pale, zaidi acha toka tayari.
Kwa hiyo hii matumaini baba Jeni bye bye.
Matumaini ya kwamba Simba anafuzu. Navua nguo kaka.
Kaka?
Natembea uchi mtaa mzima huu.
Unataka kusema kwamba mnyama hato?
Wamulike watu wote mashahidi, anatembea uchi mtaa mzima huu.
Bwana, teknolojia inabaki clip hapa.
Akipita Simba navua nguo kaka.
Embu yeke vizuri, akipita Simba.
Nasemaje Simba akipita? Natembea uchi mimi, navua nguo.
Lakini mnyama akapambana sana na penati kazulumiwa na Waarabu.
Kapambana na nani? Kapambana na nani?
Na Waarabu.
Hajapambana, kafungwa.
Wasijifariji.
Unajua pambana wewe? Unajua pambana wewe?
Waliopambana nataka niwajue kutokea kwako.
Bila bila Simba kashinda. Chuma mbili sasa mpambana.
Kwa mnyama alikuwa dhoofu lihali.
Yaani mpambana vipi? Ajui, yani Mwarabu ndo plani zake za mpira miaka yote. Kama unamfunga ila anakufunga wewe afu anatulia.
Kama
Kama unamfunga hivyo anakula nguzo, kipa anacheza, lakini mwisho wa siku mshindi yeye. Si tumeona hapa kwa Yanga Afrika. Ile nakula nguzo ni kama unamfunga. Afungiki Mwarabu bwana, yule kashatu yule level nyingine.
Ile kauli ya mwaka robo mnyama inaendelea kumgandia yeye.
Kama kawaida, kama kawaida. Mwana finali ni mmoja tu Yanga Afrika. Mmoja tu.
Kwa hiyo nataka kusema leo una furaha.
Sio leo tu. Yaani mimi kifupi kwamba Simba akifungwa mimi nafurahi.
Sasa Yanga sikaua na mnyama kafa.
Na mimi sio leo. Yaani mimi Simba akifungwa, mimi ndo furaha yangu.
Simba akifungwa.
Yaani akifungwa Simba, mimi ndo nafurahi. Nafurahi sana.
Kwa hiyo nataka kuniambia ni mnyama sio na matumaini
Matumaini anayapata wapi sasa?
kwa namna yoyote.
Anayapata wapi matumaini?
Wanasema Simba ya Kibu na Mpanzu. Mbona kama unaamua kabisa kuwacheka hadharani. Hata pole unashindwa kuwapa mzee.
Yaani Simba ni mpepole. Haiwezekani. Yaani shughuli imeisha kaka.
Kuishi habari yake.
Yaani tusiwadanganye. Tusiwadanganye kaka, mimi nakwambia.
Tarehe 9 wajae lakini hawatoboi.
Sio mbona naingia bure na vingilio vilivyopita vile. Sio naingia bure na vingilio vyao vile, lakini shughuli imeisha.
Shughuli?
Imeisha. Yaani Mwarabu kama unamfunga. Si tumeona kama anachomoa vile. La pili wanatulia. Mwisho siku tukabaki wenyewe tu Waarabu wa bandari.
Bwana, ile penalti ya Ateba tuta au si tuta?
Wewe uliona kuna penalti pale?
Penalti haikuwekwa. Wewe ungekuwa mwamuzi.
Mimi hata angevunjika mguu msingetoa penalti.
Hata
Hata angevunjika mguu msingetoa penalti pale. Penalti gani ile? Penalti gani ile?
sio tuta kwa upande wangu.
Hamna tuta pale. Hamna tuta pale.
Bwana, tukutane hapa tarehe 9.
Tufanye hivi. Tufanye hivi. Tufanye hivi haya 2-1.
Hapa mnyama singekuja kutafuta 1-0 tu.
Analipata wapi 1-0? Wewe unavyoona Waarabu wa kupata goli wale. Yaani ukiona kama wamechoka. Lakini ndo naenda hivyo. Kama wamechoka. Kaka wewe njoo tarehe 9 hapa.
Bwana, tarehe 9 mimi nitakuwepo hapa.
Ukiona Simba kapita. Nikamateni nivueni nguo nitembee uchi. Kama mimi sitaki mwenyewe.
Bwana, kila la heri.
Kaka hifadhi nakwambia.
Nimehifadhi.
Mnyama kapita. Hata kama mimi nakataa kuvua. Nivueni kaka. Ila msinifanye kitu.
Basi.
Mimi kauli niliyoitoa mimi ni kuvua nguo na kutembea tu.
Unatembea kutoka hapa mpaka wapi?
Ubungo sifiki.